Biblia ndo wakili wa kweli, Biblia ndo mtetezi wa kweli, na Biblia ndo mthamini wa watu wengi, na ndio maana wote wanaoitwa waheshimiwa huwa wanakula kiapo kwa Biblia, na Biblia ndo kitu ambacho huwa kinawadhamini wengi ikiwa ni Wakristo au msaafu. Kwa hiyo hata Mbarikiwa leo amefanya la maana sana kubeba Biblia, na huyo ndo wakili wa kweli kabisa. Maneno ya humo ndo ambayo walisimama nayo akina Petro, wakiuliza wale wakuu wa dini na serikali kwamba je, ni halali waliposema usisemeseme tena kwa jina hilo, shida yenu ni mnasemasema sana kwa jina Yesu, kwa msisemeseme sana. Na wao walisema je, ni halali kuwasikiliza nyie ama ni halali kumsikiliza Mungu? Na hayo maneno ndio ambayo Mbarikiwa aliyokwenda kusimama nayo leo, ambayo watu huwa wanabeba tu na kuapa kwayo, lakini maneno ya ndani huwa wanayakataa. Lakini yeye amesimama na wakili. Biblia ndo wakili wake, Biblia ndo mtetezi wake, na Biblia ndo mdhamini wake, na ndo kitu ambacho atakwenda nacho mahali popote pale. Maneno yake ndo atakayosimama nayo mahali popote pale. Amen.
Lolote eti usipokuwa kwenye chama cha siasa na wakuu wa dini wote wakawa kinyume chako. Kwa sababu hiyo eti huwezi fanikisha lolote duniani, hata kama nimeharibikiwa, bado najua ningeweza. Hata kama niko kwenye hatari kila kona, bado ninaweza. Hata kama matumaini yote yamepotea, bado ninaweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo, hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo, hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Kwa hiyo kuongea hadharani kunakuwa ni sababu ya kumwaga ukweli wako ama uonevu kama unaonewa, ili aje atokee mtu ambaye pengine yeye anaamini kwenye haki, anaweza akapoteza kazi yake, maisha yake, lakini asimamie haki. Ndio maana tunaongea kwa namna ya wazi kiasi hiki. Lakini jamii ambayo kuongea kwako, kujitetea kwako, kujieleza kwako kutachukuliwa kama ni uadui ama ni sababu ya wewe hatari kukuzidi. Mimi niseme kumbukumbu za Biblia na historia zingine zote ni kwa sababu waliopatwa na matukio mazuri au mabaya waliongea. Inawezekana walipotezwa, lakini waliongea. Inawezekana walikutwa na mabaya, lakini waliongea, na pengine ndio maana vitabu husika vinasisimua. Lakini ingekuwa kwamba hakuongea, basi taarifa ya waliompoteza na kumuumiza ingekuwa ndiyo iliyoenea na uzito wa tukio lake ungepotea, kwa sababu mtu anapokutesa, anapokuumiza, hasemi nakutesa tu kwa sababu nakuonea. Lazima atatoa vigezo, atatoa mashutuma za hapa na pale kwamba umekosea hiki, umeharibu hiki, ndio maana ninakufanyia hivi. Kwa hiyo usipojieleza, manake shutuma za yule zinakuwa ndio za haki. Naamini Biblia hii, kila walipokutwa na jambo lolote walijieleza, na wengine wanasema Sasa usijieleze sana. Sijajua unasoma Biblia ipi ambayo hawakujieleza sana. Mwingine anasema Yesu alinyamaza. Anasema Yesu alinyamaza saa ya kufa,
Kweli.
saa ya kukamatwa, saa ya kuhojiana, kueleza hiki, wanasema sivyo, saa aliyotukanwa, saa aliyoambiwa vibaya. Ukifungua popote pale Biblia utaona popote hapo utaona Yesu alijibu, Yesu alijieleza, Paulo alijieleza, Stefano alijieleza, Petro alijieleza. Yaani hakuna mtu ambaye alipoambiwa tu kwamba haya hutakiwi kuabudu, Petro akamwachia Mungu, akasema Mungu sasa utajibu mwenyewe. Hapana, alijieleza, akatoa evidence, akatoa ushahidi wa hapa na pale kwamba ni kwa nini tuendelee kufanya jambo la aina hii. Kwa ile mwachie Mungu, mimi sidhani kama imewahi imetoka popote kwenye Biblia. Walijieleza, na ndio maana kumbukumbu zao, hata kama walipotezwa, hata kama waliumizwa, narejea tena kusema kwamba kipande kikubwa imedhaniwa, imesema Mbarikiwa utapata mateso mabaya mengi ndani ya nchi na Afrika hii na Tanzania hii na dunia hii, kwa sababu unajieleza. Ukiumia unajieleza, ukionewa unajieleza. Hii nchi ama hii dunia inataka uwe kimya. Wenzako wote wanaokuwa kimya, mambo yanaenda. Mimi ninachosema hakuna kinachokwenda, hakuna kinachokwenda.
Kweli kabisa.
Wengi wanakaa kimya lakini wanajinyonga. Wengi wanakaa kimya lakini wanachukua hatua za kwenda kulipa kisasi. Biblia inasema mwanafunzi, mstari wa 24, point iko mstari wa 27. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa amemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msimwogope, msiwaogope. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Ni kwamba hakuna neno ambalo mwanadamu hutakiwi kujieleza. Hakuna unalosikia ambalo unatakiwa umwachie Mungu. Kila unalosikia, zuri au baya, inatakiwa ulitangaze. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Ni watu ambao jema inatakiwa tulitangaze sana kwamba jema, ili watu wengi watu wengi wapate kulifanya. Ni watu ambao baya inatakiwa tulifanye, tulitangaze sana ili watu wengi waliepuke hilo baya. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema pigeni kelele kama tarumbeta, muambie Israeli makosa yao na Yakobo dhambi yao.